Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutafuta kukutana kwa zote mtandao mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto kwenye page yake ya Instagram ameweza kuposti picha tofauti tofauti akiwa zake, akiwa anakula bata. Mwanamke ambaye kiukweli sasa hivi anaongoza kwa furaha kwa wanawake ambao wana furaha Tanzania nzima, maana toka amempata huyu mwanaume wake na mwanaume wake akamheshimisha kwa kuja Tanzania kuonyesha kwamba mimi nakuthamini na kujali na kukumbuka mwanamke wangu. Mwanadada Hamisa pia amekuwa mtu ambaye ana furaha kweli kweli, ni mtu ambaye anaonyesha amekuwa mwenye kupendwa, mwenye kuthaminiwa. Sasa mmoja kuposti hizo picha na kwenye page yake ya Instagram akaja kusema kwamba yani hata asiposema kitu moyo wangu bado unamsikiliza tu. Kwamba hata Kevin asiposema chochote moyo wake bado unamsikiliza. Yani anampenda mpaka anampenda tena, anampenda hadi anampenda tena. Bado kusema hivyo kwamba hata asiposema chochote mwanaume, mimi moyo wangu bado unamsikiliza tu. Huyu hapa Kevin akaja kumwambia kwamba I love you machile, akaweka emoji ya kucheka. Lakini Hamisa pia akamwambia kwamba mo chire, sijui ni nini kitakuwa ni Kifaransa. Alafu akasema kwamba this breakfast, alafu akacheka. Akasema kwamba wanaofurahia Hamisa wetu akiwa anafuraha jamani, agonga like tuende pamoja. Akasema kwamba du anyway, lakini nasema hivi Hamisa, mwaka unajua kutunyosha mama, mpaka tumeshakonda kwa sababu ya wivu na chuki. Wasema basi Hamisa, watu wamekoma, wapo mikono juu, ni mwendo wa mateka unawapeleka puta puta. Hii wiki jamani, hatupumziki. Watu wanaosema bwana hana pesa hivi, mnajua vacation inakula pesa gani? Nyie tukae kimya jamani, tuwapongeze watu. Yaani Hamisa hapo alipo pesa ambayo kashaitumia toka mwanaume ameingia ni pesa nyingi sana. Na Hamisa kama Hamisa hawezi kuafford gharama hizo za kula bata kiasi hicho. Wasema dear God, if I'm a lion, please send me to the forest. Ya sababu sipati hata wa kunipenda kama ambavyo anapendwa Hamisa Mobetto. Wasema we wanapendwa mwaya, kivutio cha taifa. Wasema kwamba hujawahi kuvaa hata official trouser halafu upate mpenzi wa kukupenda. Jamani, tunasemaje? Hamisa kajipata this time. Wasema jamani, da hadi la mpaka nakuonea wivu we mwanamke. Tupe mbinu na sisi tuweze kuwa kama wewe. Ukiwa una hela kila kitu ni tafani, moyo huwezi sikiliza shida. Wasema kama mimi siombeagi watu wafanikiwe, ila basi Mungu alinde hii penzi walau tuwe hadi mwisho wa maisha yetu tuwe na huyu shemeji. Wasema kwamba jiachie dada, kupendwa ni raha sana. Fine. Wasema kwamba jamani mpenzi, Hamisa mpenzi wako ni mzuri. Wasema kwamba nyie wakati ni mdogo miaka ile nilimuomba sana Mungu nikiwa mkubwa niwe kama Wema Sepetu, ila nimekuwa nao mkubwa nao najishangaa namuomba Mungu tena niwe kama Msobeto. Sijui nina ugonjwa gani mimi. Nilikuwa namuombaga Mungu siku zote nikikua niwe kama Hamisa, niwe kama Wema Sepetu, ila sasa hivi nimebadilisha, nataka niwe kama Hamisa Mobetto. Wasema basi sasa hii tunaomba iwe ya mwisho, yani tunaomba mpendane, msije kuachana, Mungu awalinde. Ila mapenzi jamani ni matamu. My angel. Wasema kwamba Mungu wa Hamisa ni Mungu wangu pia, naamini na mimi kwa siku nitakuja kuwa kama Hamisa. Na kuelewa dada Hamisa, nakupenda mno. Wasema kama nasemaje, nakupenda baby. Wasema onyo usiangalie, okay. Wasema kwamba jamani Hamisa kajipata hatimaye. Wasema kwamba Mungu akufanyie wepesi Hamisa, na pia zidisha dua, husda zipo sana kipenzi. This kind of life and happiness unaishi kwa sasa. Watu wengi wanaumia, wanateseka, wanatamani uharibikiwe, lakini Mungu ni mkubwa sana. Tunakuendelea kukuombea. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mungu akiamua kuonyesha ukuu wake anatenda kwa wakati. Mayatima mapenzi tuna comment wapi jamani? Mimi kwa kweli namuonea wivu Hamisa, sio siri. Kula maisha kuna bata mpaka kula bata, kula maisha, enjoy mpaka wachanganyikiwe waliokuwa na kuchukia mama. Jamani tumekoma, jamani tumekoma. Tuache kwanza hii wiki hata sisi tujipost kidogo, maana kila sehemu ni wewe tu. Shemeji arudi kwao sasa jamani, amekaa sana, tumeanza kumkinai, tumeanza kumchoka sasa, inabidi arudi. Wasikamba ajilie mama, hauna baya kabisa, wasemayo wacha waseme, lakini sisi tunasemaje?
Kula bata mpaka bata kuku zione wivu. Utupe namba za mganga wako, lakini kabla ya kuendelea mambo mengine. Bado nimetunza kigelegele changu, ipo siku nitakiachia kwa mbwembwe na madaha yote. Single mothers, I see you, keep praying. Endeleeni kuombeana tu jamani, maana huu ndo wakati wetu sisi kufurahia penzi letu na shemeji yetu na dada yetu Hamisa Mobetto. Wasema mashallah, ni wakati wako mama, vimba mama. Hakuna mwingine zaidi yako, furahia. Basi mruhusu shemeji arudi akafanye kazi jamani, maana huku aliko hafanyi kazi chochote, kazi yoyote, haingizi chochote. Wasema Hamisa makubwa haya, ukistaajabu ya Hamisa utayaona ya Kevin. Yaani unatufanya wanawake wenzio tujione kama hatukuzaliwa, hatuna lolote. Wewe una raha jamani, furaha iko juu yako na imetawala kwelikweli. Wasema Mobetto, we love you. Vina muda basi utaanza kuposti mafumbo, niko hapa. Haya wanaume wa TZ, zamu yenu sasa kuona wivu, maana wanawake tushamaliza. Keep enjoying yourself my queen Mrs. Kevin. Furahia penzi. Shemeji akiondoka utolewa na nani jamani? Wasema wenye wivu wana comment wapi? Tuwaite jamani, mjionee Hamisa jinsi anapendwa, jinsi ambavyo Hamisa anathaminiwa, jinsi Hamisa alivyo mrembo kwelikweli, na bado mtasubiri sana. Mtasubiri sana kwelikweli. Mambo naambiwa ni moto kwelikweli, mambo ni fire. Basi kwamba Hamisa kweli mwaka huu Mungu amekuona na amekuonyesha kwamba yeye ni mkuu kuliko chochote. Mungu akusaidie sana usije ukatengana na huyu mwanaume, maana ulikopitia na ulikofika ni parefu sana. Walikutukana, walikudharau, wakakukebei, wakaona wewe huna lolote, si chochote, but God amefanya uonekane ni bora kuliko wao. Endelea kuwanyosha wenye chuki na wivu waumie kabisa. Mungu akuongoze, Mungu akuonyeshe njia zilizo sahihi. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Tuna maoni gani? Weka comment yako hapo chini hapo, kama ndo mara yako ya kwanza kusubscribe kuchekesha kabisa na upload zote sisi tunapita nazo kila wakati. Baadaye ndipo Mola akijaa kwa taarifa nyingi zaidi. See you once we see me again. Ciao.